Baada ya sintofahamu iliyotokea kuhusu kuripotiwa kwa habari za mtoto anayedhaniwa kuwa na ualbino kukutwa ameuawa katika kata ya Ndono, kijiji cha Utemini, Uyui Media tumefika na kuzungumza na viongozi wa eneo hilo, ambapo pia wao ni mashuhuda na walishiriki katika zoezi zima la kuustili mwili wa mtoto huyo. Edi Nasoro Mayengo yeye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Utemini na hapa anaeleza namna ambavyo tukio lilivyokuwa.
Yule mtoto kila mmoja alikuwa akimwangalia anasema huyu ni albino. Vile vile hicho kiumbe kilikuwa kimefanyiwa unyama. Moja, paji la uso lilikuwa halipo. Pili, masikio hakuna. Tatu, mikono imekatwa. Basi akiwa uchi kama alivyozaliwa. Na hata polisi walivyofika kushuhudia, nafikiri maelezo yakawa kama yameendana tu kwamba ni albino. Mimi nimezaliwa humu, nimekulia humu. Kwa hiyo mazingira ya kijiji hiki yote nayafahamu. Hakuna familia yote ambayo yenye albino.
Tukiwa eneo la tukio, pia tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Utemini Bwana Omar Salum Masola, na yeye ameeleza vile vile kuwa tangu kutokea kwa tukio hilo siku kadhaa zilizopita, bado mpaka sasa hakuna familia yoyote iliyotambulika kuwa ni familia inayohusika na mtoto yule.
Hili tukio kwa kweli limetuletea sura mbaya katika kijiji chetu, kulingana na muundo wa kijiji hiki kilivyo au familia ya kijiji hiki. Kwa hapa hatuna albino. Sasa nashangaa kuletwa kiumbe hiki. Nafikiri kiumbe hiki kimetoka sehemu ya mbali kidogo. Kwa humu kijijini mwangu bwana, nafikiri hamna taarifa hizo, hatujazipata toka tarehe hizo ya tukio mpaka leo hii. Hakuna kilichopatikana kwamba labda mzazi kapatikana kwamba huyo aliyeko ni mtoto wangu, hamna.
Akizungumza na sisi, diwani wa kata hiyo Bwana Mrisho Thabiti Ali, yeye amesema katika kata yake matukio ya namna hiyo ni siku nyingi hayajiri, na kuwa tukio hilo limekuwa tukio la kushtusha.
Kwa kweli kwanza tulisikitika baada ya kutokea hili na tulishangaa sana, na hasa ukilinganisha kwamba eneo langu hili la kata ya Ndono na hasa kijiji cha Utemini sina taarifa za albinism. Tulishtuka na tukaanza kuweka tahadhari ya jambo hili kwanza limetokea wapi, japo bado tunaendelea na upelelezi wa kujua nini kilichotokea na kwa ajili gani. Kwa hiyo bado tunaendelea na upelelezi, lakini tumeshajipanga na viongozi wangu wa serikali za vijiji kuhakikisha jambo hili halitokei tena, na hasa hata hawa wakazi wa eneo hili la kitongoji cha Usadala tumejaribu kupeana semina na maelekezo kwamba wahakikishe wanakuwa makini sana na watu wabaya wa namna hii, kwa sababu hawa nadhani wamekuja kuchafua taswira ya kata yetu ya Ndono, lakini na kijiji chetu cha Utemini. Wameona waje watuletee hii aibu, na mimi nasema ni aibu, sababu hivi vitendo vikuta vimefutika muda mrefu sana, lakini sasa vimeanza kurudi. Sasa vinarudi kwa tafsiri ya kuja kutuletea mzigo ambao sisi hatukufanya.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora kupitia kwa kamanda wake ACP Safia Jongo, baada ya tukio hilo limesema linaendelea na uchunguzi ili kubaini wahusika wa tukio hilo.
Kama kuna mkoa wowote ambapo mtoto amepotea, aidha mwenye ulemavu wa ngozi au mtoto mweupe sana wa kiume mwenye umri wa kati ya miaka 3 4, tafadhali atupe taarifa ili jeshi la polisi liweze kukamilisha uchunguzi wa uvumi huu kwamba mtoto mwenye ualbino ameuawa.